Hata plot tulikuwa tunajenga nikamwambia ende angalia hapo home vile inaendelea. Aenda anaangalia ananiambia vitu ziko poa. Lakini at last sasa amekuja amenigeuka juu anaona venye niko. Sasa ni kutafuta solution nione kama naweza saidika, ndio maana pia nimewatafuta pia nyinyi. Anything tu yani naweza fanya nini nisaidike, vitu zangu zirudi ama turudiane tu na wife yangu.
Yetu na nani? Mimi sikuwa hadi unajenga tu nikae na kiwete.
Surely babe. You mean ulichange hivi tangu niende?
Ni kiwete hii si mimi sipendi. Ai.
Basi mimi nichukue
Basi mmekuwa mkiongea na yeye vizuri.
Lakini mbona hakuniambia yeye ni kiwete na mimi si datingi viwete. Nikikuapproach, ukiniapproach ulikuwa kiwete hapana. Maana nilikutaka.
Ni job ilifanya. Mtoto wako? Mtoto wetu wako wapi?
But sasa unasema huwezi mbeba na hiyo gari.
Wako. Mtoto nitakuletea, si shida. Nitakulea, nitakuletea.
Na mbona hujakuja na mbona hujakuja na yeye?
Mtoto wako how old? Mtoto wako how old?
Mtoto ako 4.
Mimi
Ako 4 years. Wewe ulienda majuu lini?
nilienda majuu last year but one.
Oh, okay, basi uliachanga mtoto akiwa oh wow.
Na
Akigai, na una plan kurudi tena majuu ama? Oh, alikuwa ameniambia like amekuja tu for alafu ndo
for a short while tu alafu nione kama nda recover.
Sasa tu asikatizie saa hii achukue ingine sasa aende.
Mimi tulikosana na my boss.
sasa juu ulimkata juu hapo.
Boss wangu akanisukuma kutoka first floor. Nikaanguka. Nikavunjika miguu saa babe.
Hadi kani kuumia hii, this is too much. Hadi familia yangu itakukataa. What's this?
Babe sasa mimi unaweza nikataa na mimi nishakufanyia kila kitu, nilikuwa nakuprovidea, nilikuwa nakufanyia.
Ai, tutarudisha mali, mali si kitu ai.
Na gari iko wapi yenye nilikupatia?
Si uliandika na jina yangu, ni nini wewe?
Uliambia Babe, mimi lazima urudishe gari yangu kama unitaki nikiwa hivi.
Kisha andika na jina yangu na ushalipia ni yangu.
Ndio maana sikuwa nakwambia hivi venye niko juu nilikuwa najua utabadilika tu.
Si ushanunua, ni nini wewe?
Mimi lazima utarudisha gari yangu, utarudisha plot yangu yenye niliona mpaka umenipigia picha umenitumia venye umejenga.
Gari bado ushanunua, umeandika na jina yangu ni nini? Hadi uende urudishe si bado tu itajulikana ni yangu, ni nini?
Hapana, lazima gari yangu utarudisha.
Na alafu mimi nilikuwa najua bro wangu juu ako na mtu wake. Sasa mimi nikajua Quincy fans, lakini sasa hiyo kama alifanya hivyo huko airport, mpigie tu akuje.
Yeah, so though siyuko sure kama ataitikia kukuja 'cause najua aliniona na hadi alikuwa ananiambia niende na yeye.
Juu hapo amechoma. Hi my good people.
People, hope you are doing amazing. First of all is to thank you all for your support and for your love. Thank you for sharing our video, for commenting and taking your time just to view our video, guys. And guys, tushaanza kesi ingine. Hii kesi ni ya Jonte. Niliwaambia kuna mtu nafaa kuendea airport na finally nilimuendea. Alafu we mambo imeharibika cause tulifika hapo demu yake amemkataa, ako na shida ya miguu, miguu haiko straight, but nilikuwa naambiwa, alikuwa ananiambia akitoka Kenya alikuwanga sawa, alikuwa anatembea vizuri. So after ashafika hapo, demu yake ashaanza kumkataa, ashaanza kusema sijui oh, hataki kiwete. Yani kuna guts za, yani hizi guts za kusema hutaki kiwete unatoa wapi? And guys, mtu anakuprovidea everything, anakuprovidea from shelter, everything ni anakuprovidea, but ati juu amekuja akiwa kiwete uko na guts za kusema humtaki. Mbona? Na hadi akiwa hivyo kiwete bado alikuwa anakutumia do. Alafu the reason yenye alikuwa anasema ati hamtaki ni juu ati hakumwambia. Okay, pia mimi ninge decide, ingekuwa ni mimi ningekuwa kwa hiyo situation ningesema pia mimi siwezi sema juu sijui atanichukuliaje, wacha mimi niende mwenyewe nikiwa hivi, anione live live, nione reaction yake. Hadi hakuanga hadi happy, hadi ana ile ya kupretend hana. So msifikirie niko peke yangu, behind the camera niko na HK and yeye ndo huu ni direct, anakuanga director wangu mzuri tena sana. So make sure umeenda kwa HK Shows usubscribe na watch kitu yenye ako nayo. Si uko peke yangu guys, kama venye nimesema niko na watu wawili hapa. Niko Jonte, nikusaidie kiti. Okay, sasa ukoaje?
Poa. Niko poa.
Wacha nianze na hii side cause huyu ndo mgeni amumjui, then mmekuwa mkimuona Jonte kwa the previous video mmemuona. So ukoaje?
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brayo. Na mbona kuna kamera?
Okay. By the way, unajua ukwangi camera friendly?
Hapana.
Okay, like unajua brother yako ndo alituita. Wacha kwanza nimuintroduce alafu tukwambie mbona tumeamua kukuwa na kamera. Hi.
Poa sana.
Yeah. Guys, mjue bado hatujafika home. Hatujafika home. Nimeambiwa like hatungeendelea na hii stuff ya Jonte airport. Nikamwambia, akaniambia nataka help yangu, nikamwambia tuwezi endelea kukaa kwa airport, tutafute mahali tukae at least tufigure out venye tutapata huyu msichana juu alienda. Jonte anampigia simu hachukui. Brother yake anampigia simu hachukui.
But sikuwa nimeambia brother yake kama tuta record hadi juu akikuja hatukuwa tuna record by that time. So unaweza muelezea mbona tuliamua kukuwa on live?
Yeah, brother yangu hapendi stories za kamera na hapendi stories za familia zetu zikitoka nje. But mi nilileta hawa wasee juu by then niliona social media kusaidia watu na nikaona yenyewe tunaweza pata help through hawa watu, which najua in case of anything tu, yani whichever way tutapata tu help kutoka kwao juu nimeona kusaidia wasee wengi. Kwa hivyo wasikuwe na wasiwasi ati juu kuna kamera ama nini.
Kwa hivyo uko na imani na wao?
Mi niko na imani na wao na nimeona kusaidia watu wengi sana wako na situation kama hii yangu. Ndio maana nimekuwa juu nilikuwa najua nikikuja hivi home.
Na yeye ni lawyer ama yeye ni nani?
Yeye tu ni influencer wa social media.
Oh.
Yeye husaidiaga tu wasee.
Oh.
Yeah. But mkitaka nikuwe lawyer wenyu naweza kuwa lawyer. But mi kitu nakuwa sure brother yako atapata vitu zake. Okay, brother yake tulipatana na yeye airport. Hakuwa sure kama brother yake anakuja. So nilimcall akaniambia Didi ndo anaingia airport. Tumekaa na brother yake hapo, tumejaribu kucall Sharon but amekataa. But nataka tu brother yake like Jonte a repeat nini ili happen juu mimi siwezi sema. Wacha tu a repeat, aseme kila kitu juu hatu kumake.
Haya, acha.
Juu saizi ndo tumetoka like hatujamake kuongea sana.
Yo, mi nilikuwa majuu, nilikuwa nimeenda job for some years tu kidogo, but vitu hazikuturn vile nilikuwa na expect. Tukaenda tukakosana na mdosi wangu, ikafika mahali tukaanza kufurugana na yeye nini juu ya mshahara yangu pia inachelewa, pia anataka kunikata, pia mshahara nilipi on time, ananipatia pesa nusu. Sasa hiyo kufurugana ikakuwa ikaleta mambo mingi, ikafika mahali mpaka siku moja tu yani nikiwa job mahali akanisukuma kutoka second floor, nikaanguka, but siku nikavunjika miguu, nikashindwa mpaka kutembea. Nikakuwa tu nikiendaga medication hapo, but ikafika mahali mdosi wangu akashindwa na mimi, ikakuwa sasa hataki mtu afanyi kazi huko nini.
Na yeye mwenyewe ndo alikurusha.
Na yeye mwenyewe ndo alirusha, yani akaanza tu kunitesa nini, anipatii chakula, ananifanyia tu yani madharau, yani sipati, yani hadi medication zangu, yani sipati dawa hata za maumivu ama nini. Nikatafuta tu a way out yenye naweza pata venye naweza saidika, nikaona tu kitu inaweza fanyika ni come to home, nitafute tu therapy, nianze tu kwenda hosi mahali at least nione kama naweza recover.
Okay, like nataka umuelezee about hiyo incident. Oops. Sorry. Wacha tu niweke silent. So like nilikuwa nauliza, nilikuwa nakwambia umwambie about nini hiyo incident ime happen. Najua amekam kama kila kitu isha settle, nini ime happen hapo airport.
Sasa Mi sasa nikivile nimekuja, wife yangu hakuwa anajua kama niko kwa hii situation, juu sikuwa nataka kumwambia, juu sikuwa najua vile ataichukua ama wewe peke yako ndo nilikuwa nimeambia.
Huko mimi peke yangu ndo ulikuwa umeambia? Oh.
Nikakwambia usiambie kwanza mtu.
Eh, juu hata madhe sikumwambia.
Nikakwambia usiambie msee kwanza, ungoje kwanza ni come. Juu wife nilikuwa namprovidea kila kitu, nimempatia everything tu alikuwa anataka.
Na sasa yako?
Wife tumekuwa naye airport, amekuja akaona situation yangu vile niko, amejam, yani haamini. Yani tumekosana huko, yani hataki kunisikiliza, najaribu kumsikizisha lakini wapi, tumejaribu kumbeg lakini wapi, juu ameona mimi ni kiwete akasema yeye hawezi kaa na kiwete.
Ay,
Namwambia mimi hata mali zangu basi anirudishie.
itabidi amerudisha tu.
Bana, zile mali yangu yote yenye nimetafuta mimi inabaki tu amerudisha.
Juu kasi better for us, itabidi amerudisha.
So ndio tunatafuta solution tuone kama mali atarudisha vitu zetu.
Eh.
Napata amekataa, amekataa na kila kitu.
Amekata na vitu.
Amesema si zake, zimeandikwa kwa jina ya yake.
Juu unajua mimi sasa ati yeye ndio tulikuwa nimeandikisha juu yeye ndio nilikuwa nimetrust.
Ulikuwa umeandikishaga jina zake?
Nilikuwa nimeandikisha jina zake juu
But hiyo si issue. Ah, hiyo si issue, lakini kila kitu atapata. Kila kitu, ile kitu iko yake lazima atapata.
Kila
That's why ni si amekwambia ametuona mahali tukisaidia watu. Yeah, tumekuwa tukisaidia watu na hadi saizi tutamsaidia. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Like wazazi wako wanajua huyu msichana?
Wazazi wangu wanamjua.
Kwa hivyo hadi wewe unamjua.
Eh, mimi sinamjua.
Hata huyu anamjua. Hata huyu ndo nilikuwa saa zingine namwambia ende angalie vile kuko once in a while, anaenda ananiangalia anapata vitu ziko sawa. Hata plot tulikuwa tunajenga nikamwambia ende angalie hapo home vile inaendelea.
Eh.
Aenda anaangalia ananiambia vitu ziko poa. Lakini at last sasa amekuja amenigeuka juu anaona venye niko. Sasa ni kutafuta solution nione kama naweza saidika, ndio maana pia nimewatafuta pia nyinyi. Anything tu yani naweza fanya nini nisaidike, vitu zangu zirudi ama turudiane tu na wife yangu tusikizane.
Mimi ndashukuru.
Mimi kukusaidia nayo nitakusaidia as long as utani trust na usianze kusema kwenda kutafuta watu wengine huko, like tunajipata tuko watu wawili huko tukisaidiana. So
Sasa uko na surety gani utatoka hapa?
mimi lazima nitamsaidia.
Eh,
Kama kitu ni yake lazima itarudi.
sawa.
Yes, amekwambia ametuona.
Eh.
Like tumekuwa tukisaidia watu. Like this is my third task hii ya John sasa ndo ya tatu yenye nimekuwa nikisaidia watu wanapata vitu zao.
Hii yake ni ya tatu. Oh.
So nitakuwa nikikuja nikiintroduce watu wenye watakuwa, si ati nawasaidia peke yangu, niko na viewers wangu, niko na mtu mwingine wanamjua, mtu mwenye anaweza tusaidia bado.
Oh. Oh.
So that's why tunapendanga like first tunasikiza mtu then tunasaidia, si ndio?
Oh.
Yeah, so ulikuwa umemua officially ama ulikuwa umelipa mahali ama?
Nilikuwa nimelipa kila kitu mimi, nilikuwa nimeamua officially.
Eh, Mari alikuwa ushalipa yote.
Nilikuwa nishalipa yote, familia yangu yote inajua.
Eh. Before hata mzae ya dedi si tulikuwa tushalipa.
Oh, pole.
Kila kitu tulikuwa tusha settle. But at last amekuja ameanza tena kunigeuka, hata nimeshindwa ni aje, but ni kama nilijua juu hata nikiwa majuu sikuwa nataka kumwambia anything. Juu sikuwa najua kama atageuka ama atakuaje. Juu nimeona bado story mingi kama hizi bado za wasee, but sikuwa najua kama mimi naweza nihappenia, which imekuja imenihappenia, ni hata sijaamini.
Umejaribu kumpigia simu?
Mimi nimejaribu kumpigia ashiki,
Ashiki.
Hadi mimi nimechukua hiyo namba.
afanyike nini, achukui simu yangu.
Wacha mimi nitajaribu kumcall. Mimi nimechukua tu namba lakini sija manage kumcall cause nilikuwa nataka tutoke airport, hatungeendelea kukaa hapo kumcall.
Ndio namba naambia huyo.
So kitu mimi nilikuwa tulikuwa na hii idea tupigie Sharon, mimi mwenyewe ni mcall.
Ndio nataka huyo amcall.
Nione venye ataturespondia. Akiitikia kukuja akuje, lakini sitamwambia tuko na nyinyi wawili hapa.
Aha.
Nataka akuje ndo like tuongee kila kitu, at least huyu akienda kwa na wazazi wake ajue ni nini anapata. Kama ataitikia kumpea vitu ni sawa, unaona? So mi hivyo ndo nilikuwa nafikiria, kwanza ni mcall.
Hebu jaribu kumpigia alafu nipatie feedback yake.
Hebu jaribu kumpigia tuone kama atachukua simu. But kutoka hapo tumeacha amejam. Hataki stories, hataki stories zetu.
By the way amejam hadi aka walk out, amegonganisha gift.
Zile presents nimemletea zote ametupanisha huko. Najaribu hata kumwambia ndiye anisaidie kuchukua mabags nimeacha huko, at least hata tusaidiane kubeba.
Ai.
Gari nimemwambia sijui hata gari alipeleka wapi, sijaiona.
Hadi.
Nimemwambia mimi nimesaidiwa na hawa ndio wameniokorea, tukakuja nao.
So umekuja na? Wa. Eh, sasa si basi simpigie juu basi pia mimi nikimpigia atanishikia simu.
Mi like niko happy cause umeitikia kukuja. But si ati ameitikia, alikuwa anajua brother yake anakuja, ni venye like yeye alichelewa, si tukakuwa tushafika mapema. Ama yeye ndo alikupea time yenye, ama wewe ndo ulikuwa unataka tupatane na sisi kwanza alafu upatane na familia baadaye.
Mimi
Mimi nilikuwa tu nimewapigia nikawaambia naweza fika time fulani, wakaniambia watajipanga wanaweza kuja. Huyu ndio nilikuwa nimepigia tu peke yake. Sasa sikuwa najua kama amepigia watu wengine, mabeshte zake ama makazini zangu wakuje nao.
Mimi hata ningefika mapema ni venye sikuwa na mtu wa kuachia job.
Oh.
Eh, kuna mtu wangu wa Wera alipata msiba. Sasa singeacha Wera hivyo. Eh, na alafu mimi nilikuwa najua bro wangu juu ako na mtu wake. Sasa mimi nikajua kuinsave funds, lakini sasa hiyo kama alifanya hivyo huko airport, mpigie tu akuje.
Yeah, so ndo si yuko sure kama ataitikia kukuja.
Juu hapo amechoma. Eh.
Cause najua aliniona na hadi alikuwa ananiambia niende na yeye. So like itabidi tumempigia tuongee, tujue kama ataitikia kukuja. I'm not sure kama ataitikia kukuja, but nisaidie hiyo namba.
Mjaribu kumpigia.
Nisaidie namba yake.
Acha nikuweke.
Sawa. Acheni tu niweke hizi ndo msikie mkiongea.
Ah.
So kwa hivyo hadi wewe ulikuwa unamuona, mlikuwa mnaongeanga na yeye hiyo time brother yako?
Yeah, before brother yangu akuja tulikuwa tunabonga.
Acha nikuwekee. Ni 0714.
Eh, ni hiyo.
Acha nikuweke kwanza hii before ni hii simu iko flight mode. Nilikuwa nimeweka flight mode juu ya watu wasianze kusumbua hapa akipiga. So acha tuniweke tena. Ni 0714.
Eh, ni hiyo.
Okay, wacha ni mcall nisikie.
Sasa airport kumeendaje?
Manjo, huyu mrembo jo amenigeuka. Sijui kumeendaje, sijui ni nini anaogopa, ni kama kuna vitu fulani anajaribu kutuficha.
Kuna fiche fiche.
Sielewi. Kuna vitu ni kama anajaribu kuficha.
Basi leo ndo ile siku.
Wacha sasa leo tujue ni nini, tujue true colors zake.
Eh, wacha tujue shida inakuanga nini. Eh.
Na venye ulikuwa unamweka poa.
Manze jo, hakuna kitu yote amekosa.
Dinga, keja, konayo, toi.
Mtoi ako poa. Hata hajakuja na mtoi akuja hata kunisalimia airport.
Hata hajakuja na mtoi leo.
Hajakuja hata na mtoi akuja hata kunisalimia airport nini.
Na lakini mtoi amegrow. Mtoi sasa yako miaka kama 3 hivi.
Nine hata najua inaenda kupia Then sasa amepiga ine.
Ni 4, ashaingia 4. Oh.
Juu akienda nilimwacha akiwa 1 year.
Oh, ukienda alikuwa 1 year. Wacha apigiwe.
Wacha huyo ampigie tuone.
Acha tuone. Lakini inaitana inaacha. Guys, mnaona inaitana alafu inakataa kunini? Anakataa kuchukua. Acha kwanza ni mute kwanza asisikie tukiongea.
Pigie, lakini pia kina madhe wako poa. Lakini sijawaambia bado umefika.
Ina mambo.
Mbona uliamua wazazi wako wasijue kama unakuja?
Nilikuwa tu nataka seme tu ni safi, sikuwa nataka mambo mingi. Na bado sikuwa nataka kusurprise madhe akuja aone ile situation niko. Unajua bado madhe ni mtu wa nini.
Hello. Sasa naongea na Sharon. Eh? Oh, like okay, I'm sorry basi, sawa she. Like nimepewa namba yako na boyfriend yako and nilikuwa na request if si ati like ni big deal, nataka tu tukuje tuongee, unielezee kila kitu, nini imehappen na nini imefanya like ukaamua kutoka hivyo muache. Zii, mi si uko nao like we come tu tuongee, tusikizane, uniambie kila kitu alafu nijue way forward. Juu huyu kijana anasema like kuna vitu zake uko nazo. Kama uko, like nataka tu ukuje tu useme tu kama uko nazo ni sawa, kama una tujue, tusifuatilie vitu zenye tunadhani ni si zako na kumbe ni zako.
Nazo. Kuna vitu mingi sana kwangu.
Wacha tu nitakutumia location please, nakuomba tu wewe ukuje tu saa hii. Wenyewe washaenda juu najua alikuwa ameumia miguu, so lazima angeenda home, so nauliza kama itakuwa possible tu wewe ukuje. Eh? Ni sawa. So tukungoje for how long? Okay.
Anasema nakuja.
Wacha tukate. Anasema like tunaweza mgoja for like 1 hour.
Tumpewa nao.
1 hour kuwa amefika. Sijui kama anatudanganya ama ni uongo, atasema 1 hour alafu akatae kukuja.
Wacha tumuongoje tuone tu kama anaweza kuja.
Acha tumuone.
Kama amekwambia atakuja.
Wa?
Akataa kuja huyo atampigia tuone.
But tulikuwa najua mahali mlikuwa mnaishi. Yeah, tumedecide kwanza tutamfuata. Tuone, tukuje kwanza tuongee na yeye cause hatukuwa sure kama maybe alienda kwa nyumba. So tumeamua tukuje tuongee. Alikuwa ameniambia brother yake anakuja, though hatukuwa tumeambia brother yake tuna record. So guys, wacha tungoje tuone kama atakuja. Akikuja tutawaambia kila kitu. Lazima tutawawekea juu. Si saizi uko sawa na kamera?
Sasa niko tu sawa. But kama mmeamua mtatusaidia iko sawa.
Amesha lazima niwasaidie.
Sawa.
Bora tupate usaidizi.
Okay guys, keep tuned. If you need our help, kuna namba iko hapo hivyo chini, unaweza ongea na sisi, utuambie kitu unataka tukuhelp. Tunaweza kuja hadi mahali uko, tutakuja hadi hapo. So guys, keep tuned and see you next time. Love you all.